Wakati kipindi cha sifa na kuabudu kinaendelea, kuna kitu kimeingia moyoni mwangu nizungumze kwanza. Sijajua kama nitazungumza hicho alafu turudi kwenye somo letu la leo, lakini acha nimtii Roho Mtakatifu katika hilo nilizungumze. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilisikia kama mtu katika ibada ya leo anasema, Mungu, natamani kujua jinsi ya kuisikia sauti yako. Natamani kujua jinsi ya kuisikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sijajiandaa kusema kuhusu sauti ya Mungu, kwa hiyo nitazungumza toka ndani ya moyo wangu, lakini nitakupitisha vizuri katika maandiko. Hakuna kitu kizuri kama kuweza kuisikia na kuifuata sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa hasemi tu kwa ajili ya kusaidia watumishi. Mungu anataka aseme na kila mtu ili amsaidie kila mtu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa naamini kile ambacho Mungu alinisaidia mimi nikaweza kuisikia sauti yake, nitakupa yote katika hizo dakika ambazo tunazo. Haleluya. Sitazuia chochote ambacho nakijua tayari. Alafu Mungu nitaamini atakusaidia ili uweze kusikia sauti yake. Muda mfupi baada ya hilo jambo kuja moyoni, nikamwona Dada Praise amekuja, akawa anazungumza sikia kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajua, watu wanaweza wakawa wanasema hivi, unasikiaje? Huwa Mungu unamsikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza kuhusu sauti ya Mungu, twende kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10. Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ya 10. Alafu naomba angalia mstari wa 27. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo hakuna mtu hapa ambaye ni kondoo wa Bwana. Kondoo wa Bwana maana yake umeokoka. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye huwa hasikii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ondoa wasiwasi kwamba unasikia. Sasa katika kile ambacho tutakizungumza, tutaangalia maandiko yatatusaidia jinsi ya kuielewa, jinsi ya kuipambanua na jinsi ya kuifuata hiyo sauti ya Mungu katika maisha yetu. Lakini kitu cha kwanza anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Alafu anasema nami nawajua, anasema nao wanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yesu Kristo anapozungumza sauti yake tukiisikia, Bwana Yesu asifiwe, kinachofuata tunamfuata. Kwa hiyo moja ya ishara ya wazi kwamba unaisikia sauti yake, unaisikia sauti yake kwa sababu unamfuata. Sasa sikia, pamoja na kwamba tunaamini kwamba Yesu anaishi ndani ya maisha yetu, lakini Yesu haishi ndani ya maisha yako. Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, anaishi ndani ya maisha yako, anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaishi maishani mwetu kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sauti ambayo utakuwa unaisikia, sauti ambayo utakuwa unaisikia ni sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu hazungumzi kwa kawaida toka nje. Mungu anazungumza toka ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko wapi? Ndani. Na unapookoka kuna kitu cha ajabu kinatokea. Anasema maandiko, anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Sasa ndio maana huwa tunapata shida sana kuisikia sauti, kwa sababu hatujui kwamba sisi na Bwana ni roho nini? Moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni roho moja, mara nyingi akisema utasema au mimi ndo nawaza. Kwa sababu anapozungumza anazungumza nawe kama tu unavyowaza. Anazungumza toka wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza lazima ujue kwamba Mungu anazungumza toka ndani yako kwa Roho wake Mtakatifu. Na kila aliye kondoo wake anaisikia sauti yake. Hakuna mtu hapa ambaye hasikii sauti ya Mungu. Sasa tutakapoendelea tuanza kuelewa, kumbe ndivyo anavyozungumza. Alafu utaanza kufanyia mazoezi ulichojifunza. Jambo moja ambalo ukitaka kuwa vizuri, usiogope kukosea. Nisaidie kumwambia jirani yako, usiogope kukosea. Kuna usemi moja unasema kwamba bingwa amekosea mara nyingi kuliko anayeanza hata amethubutu kujaribu. Bingwa amekosea mara nyingi kuliko yule anayeanza hata amethubutu kujaribu. Usiogope kukosea, kwa sababu kukosea ni namna moja ya kujua pia sauti ya Mungu. Utakuwa nayo kwenye hazina yako, kitu ambacho kitakusaidia kwamba kumbe Mungu hazungumzagi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu kingine cha muhimu sana kukijua katika zama hizi, Mungu anazungumzaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 10, alafu tutaenda kuangalia Mungu huwa anazungumzaje. Kondoo wake wanaisikia sauti yake, lakini kondoo lazima ajue mchungaji wake anazungumzaje. Na naposema mchungaji wake sizungumzii Carlos, namzungumzia Yesu Kristo, mchungaji mkuu wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi. Kwa sababu ziko sauti za namna nyingi, utasikia sauti za namna nyingi. Lazima ujue kutofautisha ipi hapo katika zile nyingi unazozisikia ndio ya Bwana kwako. Kuna neno ambalo huwa linatumika kutusaidia kutofautisha, ni neno kupambanua. Kupambanua. Na maana ya kupambanua ni kuona utofauti uliopo kwenye kitu. Ni kuona utofauti uliopo kwenye kitu. Wanaweza wakawepo watoto 100 wanapiga kelele, wanalia labda, lakini mama ana uwezo wa kujua kwamba ile sauti ndio ya mtoto wangu. Anasikiliza, anajua huyo sio mtoto wangu analia. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo wa kutofautisha sauti ya mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10, anasema sauti ya mgeni hawaijui, kwa hiyo hiyo sauti ya mgeni hawataifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu ambavyo ni ishara kwamba aliyezungumza sio Mungu, aliyezungumza sio Mungu, aliyezungumza sio Mungu, unakuwa na mashaka ya kuchukua hatua. Ukisita kuchukua hatua, ujue sio sauti ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema Warumi sura ya 10 na mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kufanya nini? Kwa hiyo ukisikia utaamini. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Kwa hiyo ukisikia alafu katia mashaka, subiri kwanza, usiitikie. Usichukue hatua kwanza. Hakiki kwa nini unasikia mashaka? Je, unasikia mashaka kwa sababu ya uoga ulionao kutii sauti ya Mungu, au unasikia mashaka kwa sababu hicho ambacho unakisikia sio sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna mmoja isiyo na maana. Zote zina maana, zote zina lengo, lakini sio zote sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Waebrania sura ya kwanza, Mungu anazungumzaje katika zama hizi? Ametusaidia sana katika hilo. Waebrania sura ya kwanza na mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Anasema Mungu ambaye alisema zamani.
Hebu sema kuna namna alisema zamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukitaka kumsikiliza Mungu leo alivyosema zamani, utapata shida. Unatoa mwanya sasa kwa shetani kukudanganya, maana shetani anajua jinsi ya kuiga. Kumbuka, shetani anaweza akajigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Shetani anaweza akasema na wewe kwa namna ambavyo Mungu alikuwa anasema zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujawahi kuona clip, hujawahi kuziona clip mtu anaweka sauti ya mtu mwingine alafu anaifuatilia kwa mdomo mpaka utadhani ni yule mtu mwingine anazungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujue Mungu anasema, alisemaje zamani. Na hajaweka kwenye neno lake kwa bahati mbaya. Ameweka ili kutusaidia. Ikitokea ukadhani amezungumza kama alivyozungumza zamani, sio yeye. Haijalishi inaonekana Mungu kiasi gani, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna tofauti ya Mungu kusema au neno kusema, Mungu aliyesema zamani kupitia manabii, na anapozungumza Mungu aliyesema zamani katika manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hajaacha kusema leo katika manabii. Lakini angalia kwenye mstari wa pili, anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Kwenye agano la kale au zamani aliwekeza sauti yake ndani ya manabii. Katika agano hili tulilopo ameiwekeza sauti yake ndani ya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ameiwekeza ndani ya mwana, atazungumza au wakati unasoma neno lake, atazungumza au unaposikiliza neno lake kutoka kwenye hizo huduma tano alizoziweka katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaweza akazungumza kupitia Roho Mtakatifu ambaye amemweka ndani yako, kwa sababu huduma ya Yesu inaachiliwa kwetu kupitia neno lake, kupitia watumishi wake na kupitia Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na akizungumza kwa neno, akizungumza kwa Roho wake, akizungumza kwa watumishi wake, kutakuwa na ushuhuda ndani kwamba ni Mungu amesema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema Roho anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Anazungumza kwa njia ya kushuhudia. Sasa anapozungumza kwa njia ya kushuhudia, ghafla tu kuna kitu unajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chini ya nukta kuna kitu kikubwa unakijua ghafla. Unajua Mungu amezungumza. Lakini sasa ili uwe salama, lazima uwe na namna ya kuhakiki hicho ambacho umekisikia haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujue ni Mungu, na kama ni kitu kinahitaji utii wa haraka, usipoteze muda kutii. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa hii itakusaidia kujua kwamba Mungu hasemi kupitia mazingira, ila mazingira yakitokea rudi kwa Mungu kaulize ili aseme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hasemi kupitia mazingira, ila mazingira yakitokea rudi kwa Mungu ili aweze kusema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesema kwamba kuna namna anapozungumza, tumesema kwamba kondoo wake wanaisikia sauti yake. Kitu gani cha muhimu sana kwa kondoo kumrahisisha kondoo kuisikia sauti ya Mungu? Tuende kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wimbo Ulio Bora sura ile ya 8 na mstari ule wa 13.
Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari ule wa 13. Anasema, wewe ukaae bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukiona hilo neno bustanini inaleta picha gani kwako? Mahali palipotulia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda sana kuzungumza kwenye mazingira ya utulivu. Naposema mazingira ya utulivu, namaanisha moja kati ya vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Au anaweza akazungumza na wewe katika mazingira ya nje yaliyotulia. Bahati mbaya sasa, kuna nyakati zingine katika maisha kwa kweli nje hakutulii, na unahitaji kumsikia Mungu. Na kila ukijaribu kutulia hapatulii, nje hapatulii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ina maana nyingine ya hali ya utulivu huko ndani. Lazima ujinidhamishe, ujifunze jinsi ya kutulia ndani. Na hii ya pili ni rahisi kuliko ya kwanza. Ya kwanza huna control nayo. Huna control na jinsi ambavyo nje kunaweza kukavurugika. Na mambo yakianza kutokea ambayo sio mazuri maishani mwako, nje kunavurugika vibaya sana. Nje kunavurugika. Kwa hiyo lazima ujifunze ndani kutulia. Ndani kutulia ili uweze kusikia. Anasema wewe ukaae bustanini, hao rafiki huisikiliza sauti yako. Kwa pamoja na kwamba kondoo wanaisikia sauti ya Mungu, lakini ambao wanapata urahisi sana wa kuisikiliza sauti yake ni kondoo walio marafiki zake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwaje rafiki yake Yesu, Pastor? Yohana sura ya 15. Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 15. Yohana sura ya 15 na mstari ule wa 15. Anasema siwaiti tena watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Au kwa maneno mengine, mtumwa hajui mambo ya bwana wake. Anasema lakini ninyi nimewaita rafiki. Kwa hiyo kondoo ana wajibu, au mtu wa Mungu ana wajibu wa kupalilia mahusiano na Yesu Kristo. Yawe ni mahusiano ya kirafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tubadilishe namna tunavyoomba, isiwe tunaingia kuomba sisi ndio tunaongea tukimaliza amen, afu hao ulikuwa unamhutubia Mungu, ulikuwa unampa Mungu mhadhara. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni mimi tu au na wewe pia una wale marafiki katika maisha yako wanaosema hebu njoo tujadiliane, alafu mkikaa kuongea masaa matatu yote ni yeye anaongea bila kukata. Alafu akishafika mwisho wa masaa matatu anasema mshikaji, yani muda wangu umepita bwana. Asante kwa majadiliano. Majadiliano ulikuwa unaongea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rafiki lazima ajenge mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Najengaje mahusiano? Najengaje mahusiano ya kirafiki na Yesu? Najengaje mahusiano ya kirafiki na Roho Mtakatifu? Huo unajengaje mahusiano ya kirafiki na mtu yoyote? Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kushirikishana vitu, mnaanza kuongea, mawasiliano. Mawasiliano yanajenga urafiki. Katika hatua ya mwanzo kabisa ya mawasiliano kati yako wewe na Mungu aliye hai, yataanza kwa wewe kusema na Mungu kupitia maombi na kuruhusu Mungu aseme na wewe kupitia neno lake. Wewe kusema naye kupitia maombi na yeye aseme na maisha yako kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Inanipa tabu sana mtu anaposema natamani kuisikia sauti ya Mungu, lakini mtu huyu Biblia yake imefungwa kila wakati. Hafungui Biblia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu namna ya mwanzoni kabisa ambayo Mungu ataanza kuzungumza na wewe, ataanza kuzungumza na wewe kupitia neno lake. Mtoto mchanga ambaye amezaliwa huwa si kwamba hasikii, ni kwamba haelewi anachosikia. Bwana Yesu asifiwe. Mchakato wa kuelewa ni unasikia, alafu huko ndani yako unalinganisha ulichosikia na hazina ya misamiati na maana zake ambayo ipo ndani yako. Ukilinganisha ulichosikia na hazina ya misamiati iliyoko ndani yako, ndipo unaposema anachosema ni kitu fulani. Kwa mfano nikisema saponification, umesikia, lakini hakuna hata mmoja hapa ndani ameelewa. Labda kama wewe ni mhandisi madawa na msindikaji bidhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaposoma maneno ya Mungu, maneno ya Mungu yanaanza kuingiza ndani ya maisha yako misamiati ya kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yanaongeza ndani yako misamiati ya kimungu ambayo itakusaidia kesho ukimsikia Mungu una kitu cha kulinganisha na kile ambacho umekisikia. Lakini itoshe kusema, ili uweze kupalilia uwezo wako kuisikia sauti, lazima upalilie mahusiano ulionayo na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna vitu ambavyo unamshirikisha rafiki yako, lakini ushirikishi mtu mwingine yeyote. Kukishakuwa na vitu katika maisha yako ambao huwezi ukamshirikisha Mungu, naambia katika hili nafanya maamuzi mwenyewe, ina maana unapunguza uwezekano wa kuimarisha mahusiano ya kirafiki kati yako wewe na Mungu aliye hai. Na pakishakuwa na shida hiyo, itakuchelewesha kusikia sauti ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yaani hamna kitu nilichowaficha. Na ni kwa nini sikuwaficha? Kwa sababu ninyi ni rafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ambavyo wale wanafunzi walikuwa wanajua mambo ya Kristo au mambo ya Yesu, ndivyo ambavyo mahusiano ya kirafiki kati yao na Yesu yalikuwa yakiongezeka. Sasa mistari miwili, sehemu ya kusoma neno na sehemu ya mafundisho, yanakusaidiaje kuongeza uwezo wa kusikia sauti ya Mungu? Tuende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Kabla sijazungumza, kabla sijasoma huu mstari, kuna umuhimu sana wa kutofautisha maombi na kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu sio kumwomba Mungu, na kumwomba Mungu sio kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna jambo ambalo Paul anataka aniambie. Bwana Yesu asifiwe. Haanzi kuniambia wakati hajakutana na mimi. Anatoka Kunduchi anapokaa barabara nzima, anaanza kusema unajua mchungaji, au inajua Carlos hivi na hivi. Watu wanakutana naye, wanamtafuta huyo Carlos anayezungumza naye yuko wapi? Yaani anakuja kwa mguu njiani, anazungumza mpaka afike Tabata. Hapo akifika pale anasema, "Hau, afadhali nimefika. Nimeongea njia nzima, nimekushirikisha jambo, ulisikia?" Sema nilisikia wapi wakati tulikuwa hatujakutana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue tofauti ya kuomba, Bwana Yesu asifiwe, na kumtafuta Mungu. Hebu tuangalie maandiko mawili ambayo yanaonyesha kuna tofauti ya wazi kabisa kati ya kuomba na kumtafuta Mungu. Watu wengi wanaomba wakifikiri wanamtafuta Mungu, kumbe wanapiga tu ngumi hewani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wanapiga ngumi hewani kwa muda mrefu wa kutosha na wanapiga pande zote, itafika tu mahali Mungu atampata kwa kubahatisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme kwa mfano umefungwa macho, umepigwa kitambaa cheusi machoni, alafu unaambiwa kwamba adui yako yuko karibu nawe, mpige. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukaanza kupiga mikono hovyo, unapiga mikono hovyo, unapiga huku kumbe yuko huku. Unazunguka kwa kadiri unazunguka na yeye anakuepuka. Kwa sababu hujaona au huna uwezo wa kuona, ni ngumu sana kumpata ili umshughulikie. Lakini angalia Mambo Nyakati wa Pili, alafu tutaangalia sasa neno linakufunguaje ili kuisikia sauti ya Mungu. Mambo Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ukiamua tuseme kwa mfano umesema hili jambo limenisibu, nataka ni mtafute Mungu. Kwa hiyo ukachukua hatua ukafunga, uko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukianza moja kwa moja na kuomba utachukua muda mrefu sana kabla hujampata. Kuna njia sahihi ya kumtafuta, umpate, ndipo umwombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, koma. Hapo anasema na kuomba, koma. Nafikiri unajua maana matumizi ya koma. Na kunitafuta uso. Kwa kujinyenyekeza sio kuomba, kuomba sio kumtafuta uso. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Namna ambayo najua maandiko yanafundisha kwa habari ya kujinyenyekesha ni kufunga. Unapoamua kufunga, umejinyenyekesha. Daudi akasema kwamba nilijinyenyekesha nafsi yangu kwa kufunga. Kwa hiyo unapoamua kufunga, na kufunga sio kufunga chakula tu, ni pamoja na kufunga simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga kutumia Instagram, unafunga kutumia Facebook, unafunga mitandao ya jamii. Kufunga ni pamoja na kuacha kuangalia tamthilia na mipira kwa wale wapenzi wa mipira. Umefunga. Mwambie jirani yako umefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Anasema na kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo kujinyenyekesha ni jambo moja, kuomba ni jambo lingine, kumtafuta ni jambo lingine, na kuacha njia mbaya ni jambo lingine. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 55. Isaya sura ya 55 mstari ule wa 6. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema mwiteni maadamu yu karibu. Kwa sababu kumtafuta na kumwita sio kitu kimoja. Kumtafuta ni kitu kingine na kumuita ni kitu kingine. Ndio huko kumwomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha ajabu ambacho anazungumza hapa, anasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Amen. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambayo unaweza ukamtafuta Mungu na akaonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia pia kwenye kitabu cha Ayubu, angalia kitabu cha Ayubu sura ile ya 22. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 21, mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo Kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Alafu anasema ukimrudia Mwenyezi, mstari wa 23. Kwa hiyo namna ambayo namtafuta Mungu ili nimpate, anazungumza kupokea mafunzo yake na kuyaweka maneno yake moyoni mwetu. Kwa hiyo nikitaka kumtafuta Mungu, nitafute katika neno lake. Hivi hiki kinachonisukuma mimi nimtafute, ameshasema nini katika neno lake kukihusu hicho? Ukishapata kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake kuhusu hicho ambacho unamtafuta kwacho, umempata Mungu wote unayemhitaji kwa ajili ya hiyo issue iliyokusukuma kwenda kumtafuta. Kwa hiyo tuseme kwa mfano umeamua kwamba unaenda kumtafuta Mungu. Hakikisha hapo unapoenda kumtafuta Mungu, hakikisha huo muda ambao umeutenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu, una Biblia yako. Kama unatarajia Mungu azungumze, hakikisha una daftari na una kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu ukivifanya vinaonyesha, vinapandisha expectation yako, matarajio yako ya kumsikia Mungu. Kama imetokea hujaweza kuvipata, hujaweza kupata hivyo vitu kwa karibu na una simu janja, ndani ya simu janja kuna mahali ambapo unaweza ukaandika notes zako, kwa sababu Mungu akishaona kwamba uko tayari kuandika, kwa sababu alimwambia Yohana, haya uyasikiayo andika. Na Yohana alipokuwa tayari kuandika akaanza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiende unataka kumsikia Mungu alafu umekaa ili azungumze na wewe, alafu Mungu anasema sasa nikimteremshia ili desa atakumbuka? Maana huna mahali pa kuandika. Kwa hiyo hakikisha una mahali pa kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine vurugu zinazotokea maishani mwako. Hebu sema vurugu. Wewe unahangaika kuomba ziondoke, kumbe Mungu anatafuta tu usikivu wako. Yaani anatafuta tu usikivu wako. Alafu ukienda mbele zake, huzungumzi naye kwa habari ya zile vurugu. Unaambia haya Mungu, nimekuelewa, nimekuja. Maana huo mtiti ulioruhusu utokee, lazima kuna kitu unataka useme. Ah, nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alikuwa yuko busy sana, anachunga kondoo za Yethro baba mkwe wake. Kuna siku akawa anachunga, nafikiri alipopita mahali fulani asubuhi, wakati anapeleka wanyama mahali ambapo wanatakiwa wakale, kuna kijiti alikipita kilikuwa kinawaka moto. Na kijangwani kukuta kijiti kinawaka moto sio kitu cha ajabu. Sio kitu cha ajabu hata kidogo. Lakini akaenda machungani, wakati anarudi baadaye akakuta bado kijiti kile kile kinawaka moto. Akasema, he, hiki kijiti nimekipita asubuhi kinawaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu saizi tena nimerudi bado kinawaka hakijateketea. Akasema ngoja nitageuka nione ishara hii kuu. Alipogeuka tu Mungu akasema naye. Aliposema naye akaitikia, mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anataka azungumze kitu na wanafunzi wake, lakini alikuwa anajua hawa hawana usikivu wa kutosha, hata nikisema nao kitapotea. Kwa hiyo kwa makusudi, wakati anaingia nao kwenye mji wa Yerusalemu, akauona mtini ulikuwa umejaa majani, na akaenda kwenye ule mtini ili apate matunda. Lakini Yesu alikuwa anajua huu sio wakati wa tini, na alikuwa anajua kabisa pale siwezi kupata matunda. Lakini akaenda na wanafunzi wake. Inawezekana wanafunzi wake wakamfuata akasema, huyu mzee vipi? Hajui kwamba huu sio wakati wa tini. Akaenda akakuta hakuna matunda, alafu Yesu akaulaani ule mti. Alipoulaani ule mti, wakaingia mjini. Baadaye wakati wanatoka, kesho yake walipokuwa wanatoka, Petro akaona ule mti uliolaaniwa umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yesu, ule mti ambao umeulaani umekufa. Ndipo sasa Yesu akasema nao kile ambacho alikuwa anatamani kusema nao. Wakati mwingine unapokimbia uweponi mwa Mungu kwa sababu ya kitu kilichotokea, issue sio kuondoa kilichotokea. Issue ni kwamba Mungu alikuwa anatafuta attention yako. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona mtu unamsemesha ana headphone anasikiliza, Unamuita Sam, kimya. Sam, kimya. Alafu unaenda pale unampiga kibao cha kwenye kichwa. Alafu anatoa headphones. Hey, ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje? Saa zingine Mungu, yani mapito unayopitia sio shetani, ni Mungu tu ameruhusu upigwe ili apate usikivu wako. Jipange sawa sawa, ulikuwa unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoenda kumtafuta Mungu au unapoenda kutaka kujua kutoka kwa Mungu, nenda ukiwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Nenda na Biblia yako. Na usifungue tu Biblia unaambia Mungu utasema na mimi hapa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuisoma. Mchungaji, nisome wapi ambapo Mungu atazungumza na mimi? Ndani ya moyo wako unasikia ukasome kitabu gani? Wazo lile la kwanza linalokuja, fungua kwenye hicho kitabu, anza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza asiseme na wewe hapo, lakini uwe na kipindi cha kusoma neno la Mungu. Alafu usipende kuanza kumpakia Mungu na mahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza, hebu anza kumwabudu kwanza. Sio lazima uimbe, kwa sababu sio kila mmoja wetu ana sauti, lakini kila mmoja wetu anaweza akasema maneno ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.